Mwanamuziki kutoka record label ya WCB Zuchu amefanya mahojiano na kipindi cha Lovey Dovey cha Wasafi FM na kufunguka mambo mengi sana. Kama ambavyo unafahamu, kipindi hiko kimekuwa kikidili na masuala mazima ya mahusiano, na kati ya vitu ambavyo Zuchu amezungumzia katika interview hiyo na Diva the Boss ni kuhusiana na gharama ya nyumba ambayo anaishi kwa sasa. Yes, Zuchu amepanga, lakini kupanga kwake nyumba ambayo anaishi ni gharama kubwa sana, na Zuchu anakuambia kwamba nyumba ambayo amepanga kwa mwezi analipa zaidi ya milioni 3,700,000, ambayo ukipiga hesabu kwa haraka haraka kwa mwaka Zuchu anatoa zaidi ya milioni 44 katika kuhakikisha kwamba analipa kodi ya sehemu ambayo anaishi. Na Zuchu akatolea ufafanuzi kwamba kuishi kwenye nyumba hiyo imekuwa ni sababu ya kibiashara, kwa sababu angekuwa na uwezo wa kwenda kuishi hata kwenye apartment ya vyumba viwili, lakini kwake yeye itakuwa ni changamoto kibiashara, kwa sababu ni ngumu mtu kutoa pesa nyingi wakati anaona wewe unaishi katika maisha ambayo ni low standard. So kibiashara Zuchu imemlazimu kwenda kupanga sehemu ya hali ya juu ili angalau hata watu ambao wanataka kufanya endorsement kwake basi waweze kumfikiria kwa ukubwa zaidi kuliko vile ambavyo angeenda kuishi katika nyumba ya kawaida. Obviously hii imekuwa ni kawaida sana kwa wasanii, kwa sababu wasanii wengi wamekuwa wakiishi maisha expensive ili kutengeneza nafasi hata kwa watu ambao watakufanya nao biashara, basi nao waone kabisa kwamba wasanii hawa wana thamani hii, kwa sababu ni ngumu kumwambia mtu akupe milioni 300 wakati unaishi kwenye nyumba ya 200,000. Obviously iko hivyo kibiashara. So wasanii wamekuwa wakisacrifice sana pesa zao katika kuhakikisha kwamba wanatengeneza standard ambayo hata mfanyabiashara akihitaji kufanya nao biashara basi anaweza kufikiria pesa nyingi zaidi kuliko ambavyo angeweza kufikiria kama angekuwa anaishi au anaishi maisha ya kawaida sana. So imekuwa ni lifestyle tu ya wasanii. Hata Marekani tumekuwa tukiona mtu anunua saa ya bilioni 3. Can you imagine ukitaka kuingia naye deal inabidi umpe shilingi ngapi? Ukimletea milioni 20 hata kuelewa. So Zuchu ametoa ufafanuzi pia kuhusiana kwa nini analipa gharama kubwa zaidi kuhusiana na sehemu ambayo anaishi kwa sasa. Unaweza kumsikiliza hapa mwenyewe Zuchu akifunguka zaidi na Diva the Boss wa kipindi cha Lovey Dovey cha Wasafi FM.
Okay, nyumba yangu it's so okay, sasa sijui kwa wengine inaweza ikawa bei ya kawaida, lakini kwangu mimi I feel like it's expensive. Nalipa kama dola 1,600 kwa mwezi.
Dola 1,600 kwa mwezi kwa hela ya Kitanzania ni shilingi ngapi? Kwa Mtanzania ambaye hajui the USD there, guys.
Kwa rate ya sasa hivi ni inakuwa dola 1,600 kwa rate inakuwa times inakuwa 3,700,000.
This is exclusive. Milioni 3 na laki saba.
Kwa usually nyumba kama hii hulipi kwa mwezi, so unalipa kwa awamu ambayo inakuwa mwaka.
All right. So how much kwa mwaka umelipa?
1,600.
I need to know.
Jamani.
Because that's a lot of money. Kwa mwezi tu milioni 3 laki saba na kitu.
Yeah. Like if you can afford it, why not? Kwa sababu I feel like sometimes tunaongea ukweli. Mimi msichana kama mimi naweza nikakaa labda apartment ya vyumba viwili. Sio kama siwezi.
Yeah. Yeah.
Naweza, lakini where does that take me? Mtu mwenye kampuni akiangalia ninapoishi na price yangu nayomtajia vitaendana, kwa sababu huwezi kutaka endorsement ya milioni 200 kama unakaa kwenye chumba cha 50,000.
Kweli.
Yani your life should complement your price. So pretty like that.
No. Ulishai kufikiria siku ulivyokuwa umekaa kitandani kwamba what if my boyfriend is cheating on me? What if amempa ujauzito mwanamke mwingine? Ulishai kuliwaza hilo? Na ikitokea labda ukajua your boyfriend amempa ujauzito mwanamke mwingine, utafanya nini?
Na mimi I hate overthinking kwa sababu overthinking inakufanya unaua furaha yako. Na kwa nilipofikia sina sana options za kuchagua nyingi wanaume kutokana na position yangu. Kwa nikisema nikae niwaze kila kitu nijipe majibu, nitabaki mwenyewe, nitakufa mwenyewe.
Jamani. Kwa hiyo utaona tu like, okay, it's okay.
I think, yeah. No, I won't see. Umesema if I'm thinking, I don't think about those things.
What if ika happen sasa?
If it happens, then I will know how to deal with it. One of the things that I really give it to myself ni kwamba mimi nikiona mazingira haya sasa siwezi, nitaumia, nitalia nyumbani kwangu, but I will surely leave you.
Kabisa.
Kabisa.
Kwa mtu anayecheat wewe kwako hana nafasi.
Kucheat nategemea. Huwezi cheat mbele ya macho yangu nikakusamehe. Hiyo haiwezi kutokea.
Okay.
Lakini eti umecheat zako huko makampe paka, nyumbani tuko wawili.
You don't really care about it.
Ai, utakaa huko na bibi wako utakutana nyumbani.
Dang. Ndo ile aliandika Wolper kwamba Hata kama nikijua umelala naye, naomba umwekee neti, simwachi bebi wangu asipate akaumwa na mbu.
Hiyo kujua it's a, unajua tuongee kwenye dunia ya uhalisia. Sisemi napenda kuchitiwa, wala sisemi nataka. Natamani hata nimfungie ka cave asionekane na wengine. But just in men's world, you know?
How much do you really love this guy?
I love him a lot.
A lot, like a lot.
Yes, and it took me, yani, mpaka nimeshangaa.
Lakini
Yeah.
ulikuwa hujawahi kukupenda before?
No, nimewahi, but it wasn't, yani haikuwa ya kuifikiria hivi sasa hivi. Unajua ukiniuliza hata swali kama hilo moyo unapasuka pa, unakuwa like ikitokea.
Jina lake kama ndo linakuwa hapo kwenye moyo wako.
Jina lake? Yani ndio.
Si unajua ile mtu akiambiwa, ukisikia neno baby, yani the picture inakuja.
No, what you were asking me, what if I could cheat? Moyo unapopasuka kama Mungu wangu, what if I could cheat?
Ehe, ndio maana nikakuuliza how much do you really love this guy?
I do love him a lot.
In case he's watching, unataka umwambie nini?
A lot. I love him so much.
Oh.
I know he's gonna watch.
Akipropose like, you know what babe, I wanna marry you. Utafanya nini?
Right now, I'll say yes.
You say yes?
It's a yes, definitely, yeah.
Kwa uko tayari kuolewa na kuanzisha familia?
Kuolewa, yes. And kuolewa familia ndo hicho hicho, yani ukishakubali kuolewa ndo ushakubali kuanzisha familia, so yeah.
Kwa hiyo umepanga kuwa na watoto wangapi?
Mostly two.
Two.
Yeah.
Unapenda kuwa stepmother?
I don't have a problem with that because I love babies and I'm okay.
Kwa
I don't have a problem with that.
Mkwe vipi mkwe?
Kufaje?
Akija kukutembelea akikaa siku mbili tatu, you okay with it?
It's okay. Mi nimelelewa kwenye familia kubwa. Unajua sisi nyumba zetu za Kiswahili unakaa na mama, unakaa na bibi, unakaa na mjomba, unakaa na shangazi.
Okay.
Kwa hiyo it's a normal thing, and in fact kukaa peke yako is mostly not the realistic world. Kukaa peke yako sio dunia ya ukweli. Okay, nyumba yangu it's so it's okay. Sasa sijui kwa wengine inaweza ikawa bei ya kawaida, lakini kwangu mimi I feel like it's expensive. Nalipa kama dola 1,600 kwa mwezi.
Dola 1,600 kwa mwezi kwa hela ya Kitanzania ni shilingi ngapi? Kwa Mtanzania ambaye hajui the USD there, guys.
Kwa rate ya sasa hivi ni inakuwa dola 1,600 kwa rate inakuwa times inakuwa 3,700,000.
This is exclusive. Milioni 3 na laki saba.
Kwa usually nyumba kama hii hulipi kwa mwezi, so unalipa kwa awamu ambayo inakuwa mwaka.
All right. So how much kwa mwaka umelipa?
1,600.
I need to know.
Jamani.
Because that's a lot of money. Kwa mwezi tu milioni 3 laki saba na kitu.
Yeah. Like if you can afford it, why not? Kwa sababu I feel like sometimes tunaongea ukweli. Mimi msichana kama mimi naweza nikakaa labda apartment ya vyumba viwili. Sio kama siwezi.
Yeah. Yeah.
Naweza, lakini where does that take me? Mtu mwenye kampuni akiangalia ninapoishi na price yangu nayomtajia vitaendana, kwa sababu huwezi kutaka endorsement ya milioni 200 kama unakaa kwenye chumba cha 50,000.
Kweli.
Yani your life should complement your price. So
No.